Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafu anbiyaihi wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, penzi wafuatiliaji wa Nadua Online TV, shukrani sana kwa wale ambao tupo pamoja kwa masomo tofauti tofauti. Insha Allahu taala biiznillah, leo tutaichambua yaumu arbaa, tutaichambua hiyo siku ya Jumatano katika masuala yetu ya saa. Kama ilivyo ada, tumesema tutafundishana saa, kwa sababu saa ni kitu ambacho ndiyo maisha ya mwanadamu katika kila siku. Unatakiwa ujue leo ni lini, sasa hivi ni saa ngapi, unataka kufanya nini, na humu ndani yake unaweza kujua hata jinsi gani unaweza kupambana na wagonjwa. Sasa hivi upambane hivi, utibu hichi, ufanye hichi na kile. Ina maana ni kitu ambacho muhimu sana sana katika maisha yetu ya elimu ya tibi. Subscribe, like, kushare pamoja na comment. Lakini kama utakuwa na swali unaweza uka comment hapo chini swali lako. Na maelezo mengine unaweza ka comment hapo chini. Lakini una maelezo mengine unaweza kana ukaomba kujiunga katika group langu la WhatsApp, basi tutuma neno niunge, ama mawasiliano tofauti tofauti kwa 0655955594. Hivyo katika hii siku yetu ya Jumatano ambao malaika wake ni Mikail, ambao ni malaika ule wa mvua, ambaye huwa anatawala hii Jumatano na niko usemi ambao anarudia na siku ya Jumamosi mchana. Lakini nyota ya siku kama ya leo ni mashuke. Kwa wale ambao wanataka kujua bukhuri ya siku ya leo ni mashtaka pamoja na kalnafir. Sawa sawa, kwa mafusho ya leo ambao unaweza kutumia hayo kwa ajili ya kuomba mambo yako kama dua na masuala mengine. Nyota yake ni mashuke peke yake, lakini huwa ina rangi ya kijani sana. Ni siku ambayo ina kheri nyingi ambayo unaweza nikakuelekeza au utakuja kuona katika muda utaona. Lakini ni siku ambayo vile vile ina masaa mazuri ya kupiga adui na mambo mengine. Ni siku ambayo ya kuanzisha mambo. Mfano kama unakuta mashehe wengi wa zamani wale unakuta kwamba bwana unataka kumfundisha mtoto na kwamba njoo Jumatano au njoo Jumapili aje kuanza. Ina siku nzuri sana katika kufanyisha mambo mengi, malezi mema, kupata fasihi, kuanza kufanya jambo, kwa kama hivyo, kuanzisha. Yaani ina siku ya urembo urembo, kama wewe ni mtu unataka kuandaa majeshi, ina masuala mengine kama hayo. Ni sahali nzuri sana katika masuala ya kipato. Sawa sawa, sahali nzuri sana katika masuala ya kipato. Lakini inapatikana wingo wa pili ambao wenyewe inaitwa Atwaridi. Siku ya leo ni Atwaridi, ambao unaweza kusema ni watu kina Barkani na mambo mengine. Lakini kuna vitu ambavyo tutakuja kuvifundisha katika sehemu huko unakuja kufuata, nitajua, nitakwambia nakuja kufundisha ni nini ambao tutakuja kuichanganyua zaidi, kwamba mtu akija muda huu atakuwa anaumwa hiki, anaweza kaja hivi mfanyie hivi. Lakini sisi tunajifundisha sasa hivi katika jinsi gani ambao wewe unaweza ukajua sasa hivi nifanye nini, muda huu ni nini na vitu kama hivyo. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba saa kwanza ndo inarudia mara mbili, ndo tunasema huyo ndo atakuwa mtawala wa hiyo siku, ambao siku ya Jumatano saa 1 ni Atwaridi, saa 2 ni Kamari, saa 3 Zohari, saa 4 Mushtar, saa 5 Mirihi, 6 Shamsi, 7 Dhuhurati, 8 Atwaridi, 9 Kamari, 11 Zohari, Mushtara na tena saa 12 na Mirihi anafunga saa 11 ni Mirihi, saa 11 ni Mushtara na saa 12 anafunga Mirihi kwa siku ya leo. Ina maana utafanya nini saa 1, utafanya nini saa 2, utafanya nini saa 3? Ina maana ndo swala ambao la kwangu nalikusudia kukufundisha. Ndugu yangu, kuna vitabu vingi ambao unaweza kuambiwa saa 1 hivi, saa 1 hivi, lakini vitabu vyote ukisoma vya faraki vya Kiarabu vikubwa havina siku ambayo ikaacha tu siku fieti kila muda, saa 1 fanya hichi, saa 2 fanya hichi, saa 3 fanya hivi. Ipo mida lazima, mida ya mapumziko, kuna mida ya nuksi, kuna mida ya usifanye chochote, kuna mida ya ya kufarakanisha, kuna mida ya kufanya jambo la kheri, kuna mida ya mahaba, kama hicho kitu ambacho unatakiwa kukijua. Ina maana usikalili kwamba bwana kila mirihi atakuja katika shari. Ina maana shari ya mirihi ni special ni Jumanne, na sio kila dhahari ambaye atakuja katika masuala haya ya kuangamiza katiri na mambo mengine, isipokuwa anaposimama mwenyewe kama siku yake Jumamosi na masuala kama hayo, ndipo unatakiwa ujue. Lakini mimi katika ili somo langu ambao nitakuja kukufundisha siku ya Jumatano ambao nilikwambia inaitwa Yaumul Arbaa ni Atwaridi. Saa moja ndio huyo Atwaridi ambao tasrihu al-qubur wal mahaba, ambao kama hapo tumeambiwa amal fiya ahmal fiya al-mahaba wal qubur, fanya jambo lolote ambalo unajua la kimapenzi ama kukubalika. Saa moja fanya jambo la mapenzi, unataka kumfanyia mtu akupende, mke, mume, ama watu wanataka kukubali, wewe kiongozi na masuala mengine kama hayo, ndipo utafanya hiyo siku ya Jumatano. Saa 2 la tamala fiya shay'a, saa 2 muda wa kamar unaambiwa usifanye jambo lolote. Saa 3 zohari, iktubu fiya jamihi almakruhu min al-amradhi. Saa 3 fanya jambo lolote lile unalojua wewe la makero miongoni katika maradhi. Na maana unaweza ukamtumia mtu ama ukamtibia mtu ama ukasababisha ukatengeneza, ni wewe mwenyewe, lakini hususan katika masuala ya kudhuru ama masuala ya maradhi. Lakini saa 4 ambayo ni mushtara, amal fiha ma turidu min al-a'mal khair, fanya jambo lolote unalolipenda katika masuala ya kheri. Hapa unaweza kufanya dua yako yoyote ya kheri, unaweza kufanya jambo lolote hata la mahaba, lakini unalokusudia ile jambo la kheri unaweza kufanya. Unataka kumtengenezea mtu kinga, unataka kumtengenezea mtu masuala ya ndoa, dua ya kufanyia mambo yake, na masuala mengine ambayo unajua hili sio la kufanyia ubaya mtu, basi saa 4 katika mushtara siku ya Jumatano ni muda mzuri sana. Tano almirikhi. Tano almirikhi anaambia ahdhar fiya makhasamati nasi wa ahlul dawra wa ahlul dawra. Anakwambia ahdhar fiya makhasama nasi, jiepushe ugomvi na watu. Hii siku jiepushe sana na ugomvi na watu, wa ahlul dawla, na masuala ya watu wa serikali, yani usisumbue sumbue watu, achana na hayo mambo, na maana wewe mwenyewe utajiongeza ni nini na nini. Lakini sita asema Shamsi, anasema safar fiha wa aktubu ma turidu min al khairat. Sawa sawa. Sita anakwambia mushtara kwamba safar fil barri wal bahri fa'amal fiha ma turidu min kulli shay'in. Huu muda unaweza ukasafiri katika masuala ya nani bahari, barri wal bahari, bala na baharini, na maana katika njia vipande vya nchi kavu ama baharini. Fa'alu fiha ma turidu min kulli shay'in, na vile vile unaweza ukafanya jambo lako lolote la kheri hata kama la shari, muda huo na linaweza na masema ma turidu katika lile jambo ambalo unalokusudia. Akasema saa 7 dhuhrat, akasema Mahmuda aktubu fiya ma turidu min alkhairat. Anasema hapa ni pazuri sana kuandika jambo fia ma turidu min alkhairat min al-a'mal khair, ni mzuri muda wa kufanya jambo lote. Akasema amala fiya aidan ma shi'ta fiya mahmudati wala afwari, kwamba fanya jambo lako lolote unalokusudia. Muda huu ni mzuri katika kutengeneza mambo yako, muda huu katika masuala ya kheri, dua, kuandika tarasimu, kufanya jambo lako lingine lolote ambalo unakusudia la kheri, basi muda huu ni mzuri. Akasema saa 8 ni atwari na tena kwamba iktubu fiya libaka ila atfar wala aini wa nadharat. Sawa, anakwambia muda huu, anakwambia aktubu fiya albaka ila atfari, andika yale dawa za kutengeneza watoto. Mfano watu analia watoto wao sana, basi muda huu unaweza kumwandikia labda tarasimu wa madua na vitu vingine kwa sababu ya watoto. Lakini wala aini, kama mtu ana matatizo ya kichawi, wala nadhiri, na mtu ana masuala wala aini, matatizo ya kichawi, wala nadhar ni matatizo ya macho yeye mwenyewe tu, ama matatizo ya macho. Anasema litasriku albakar atfar wal kitabu le he ajib min al-aini, na vile vile muda huu unaweza ukafanya kinga kwa sababu ya macho na masuala mengine. Anasema 9 ni qamar, 9 ni qamar, la tamara fiha shay abada, anakuambia usifanye jambo lolote. Sawa sawa. 11 10 ni zohari. Anasema jaidu. Sasa hapa amekuja ni zohari, lakini anakuambia jaidul khairi wal dukhul ala al ahkami, anakuambia muda huu ni mzuri kufanya jambo lako lolote na kwenda kwa watu wakubwa wakubwa, kwenda kuomba mtu kitu, kukopa, kufanya mambo mengine, ni muda mzuri sana. Anakuambia zohari jaidul jaidu jida, Lidukhul ala sultan wal asema wal akabir wal amra. Kwa huu ni muda mzuri kwenda kwa masultani, kwa wakubwa na masuala mengine. Lakini kwamba saa 11 ni mushtara iktubu fiha al maqabilati wal maqabirati wal mahakamati. Sawa, maqabilati wal mahakamati. Muda huu wanakuambia ni mzuri sana kufanya vitu vya majadiliano na kufanya mambo ya kesi kesi au mambo ya hukumu. Akasema majadiliano iktubu fiha al afaku, ni muda mzuri wa kufanya maridhiano, wal maqabilati al ahkami, lakini na muda wa kuhojiana na mtu kama unataka kwenye kesi, muda huu ni mzuri kufanya masuala ya aina hiyo. Lakini Almirihi anamaliza iktubu fiha farq wal baghdha, anasema amal fiha amalu sharri wal baghdha. Muda huu ni mzuri wa kufarakanisha na kufanya mambo mengine mabaya au ya shari. Ni muda hayo masaa ya kifara ya siku ya Jumatano ambayo naamini na nimeelekeza japo kwa haraka, lakini kwa ufasaha zaidi ambao unaweza ukauelewa kwamba uandikaje, ufanyaje. Na maana saa 12 utafanya masuala ya balaa, 11 utafanya masuala ya majambo ya kesi na masuala mengine. Kwa saa 10 utakuta ni muda mzuri kwenda kwa wapimu na masuala mengine ya kesi, unajua masuala kama hayo. Nakwambia 9 hata amara fia shay'an ni kamar, sawa. Kamari ni huyo wa Jumatatu ambao, lakini wewe unaambiwa usifanye jambo lolote. Kamari ukimkuta mwenye kamari ya Jumatatu anakuambia ule muda ni mahaba wa naqdu lisani wa jarbul kuburi, ni muda mzuri sana wa masuala kama hayo. Insha Allah ni kusii kwa wale ambao huja subscribe NADUA Online TV kwa uwezo wa kuweza kupata masomo mbalimbali. Lakini mimi ni Mwalimu Libuka, kwa wanahitaji ushauri, maelezo tofauti tofauti, basi unaweza kanicheki hapo kwenye comment yako na kwa WhatsApp, basi utatuma neno niunge kwenda 06 55 95 55 94 insha Allah taala. Lakini ndugu zangu, vile vile kwa haraka haraka tumalizie kwamba usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujisaidia masuala yako wewe mwenyewe, na kitabu ambacho cha miujiza majina 24 Barahati, kwa wale ambao wanataka kujua Barahati ndani zaidi, basi hicho kitabu kinakuhusu. Kuna masuala ya mitishamba, kwa hujui hata kitu chochote, basi kile kitabu kitaenda kukutweet, utaweza kujua jinsi gani cha kuweza kufanya. Lakini bila kusahau kuna ngome ya tiba, unataka kujua masuala ya tarasimu, mitishamba, khawasi za Qur'ani humo ndani yake zipo. Lakini kuna Safina Nzito katika tiba na yao imeshiba masuala ya tarasimu, mitishamba na dua zingine mbalimbali. Hivi vitabu na maana hata kama kuna mtu anasema ah bana mimi sitaki kujua tarasimu, hivi vitabu vyangu mimi naandika masuala mengi sana, na si haramu kujifundisha elimu yoyote duniani. Mtakiwa mjue sio haramu kujifundisha elimu yoyote duniani. Lakini wewe unapojifundisha elimu yoyote, kama ni uchawi, utambua kwamba wama yuallimana hata yakuluna, kwamba hawajawahi kuwafundishwa mtu mpaka waambie inna nahnu fitna, hakika hivi hizi ni fitina au ni ubaya. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe ujipime, na ni kwa maana usiweze kusema kwamba bwana hichi mimi sitaki kusoma, hichi sitaki kusoma. Hapana, soma kwanza, sababu ndani ya Safina kuna elimu unaweza kujifundisha wewe, ujue kutibu watu, unajua jinsi gani dawa hizi za kubatisha uchawi, unajua kufaraka nani, kukutanisha ndoa za watu na masuala mengine ya biashara. Unaweza kujifundisha masuala mengi. Na maana ukijichagulia tu elimu, mimi nataka nijue hichi, nataka nijue hivi, kwa elimu ya Mwalimu Libuka utafeli. Soma kitabu utaenda kujua yapi na yapi na yapi, na unaenda kusoma kitabu kimoja, sio yote unaweza kuyafanya, sababu uwezekano wewe kila kitu ndani ya kitabu utakifanya, hicho kitu hakipo. Ndio maana mtu anatakiwa usome vitu vingi ili uwe na uwezo wa kupambana na maisha yanahama. Unawezekana leo ukawa umekaa hapo, unajua kuna miti yenu shamba na shambani tu, utaenda sehemu hamna huo mti. Lazima ujifundishe khasa za Qur'ani, ujifundishe talasimu, ujifundishe hivi, inaweza kaenda kukusaidia katika masuala mbalimbali. Subscribe, like, share pamoja na comment. Lakini kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali usikose, nitakupa ushauri, maelezo na mazingira mengine insha Allah taala. Kwa wale madonda ya tumbo, presha, bawasiri, vidonda, kansa, matatizo ya figo, uzazi, una kibamia, unahitaji, una masuala ya ngiri, mambo mengine, Zainabu 0713 81 85 86. Huyu atakupa ushauri, na hata kama ukahitaji tiba, dawa ya kusafisha, kuna watu na magesi, kuna watu na miili mikubwa, kuna watu wameshindwa kupata uzazi na masuala mengine ambayo wewe mwenyewe utaenda kumwambia, ataenda kukuelekeza. Hii ni NADUA Online TV, ukweli katika elimu.